Jumatatu ya kesho saa 6 mchana ALIKIBA anatangaza kitu, anatangaza jambo. Ameweka picha kwenye akaunti yake ya Instagram ambapo ni kivuli inaonekana atamtambulisha mtu, alafu ameandika malizeni mambo yenu kesho saa 6 mchana. Akataga hapa Crown FM na Crown TV, hapa ni nyumbani King Kiba. Naona hapa watu wanasema du, kumekucha kiki tena hadi wewe hatujakuzoea. Mwingine anasema piga kaka, wewe ndio big brother wa Tanzania. Mwingine anasema mimi nimemuona Kikeke, sijui wewe. Na hebu niambie katika hii hapa picha, katika kivuli hiki hapa, unamuona nani? Unadhani hii kweli ni sura ya Kikeke kwamba atatambulishwa kuwa mmoja kati ya watangazaji wanaojiunga na Crown Media? Hebu niambie, unamuona ni Kikeke huyu kweli, sura yake inakuja ama vipi? Lakini tafsiri sasa ya hiki ambacho amekiandika ALIKIBA kusema kwamba malizeni mambo yenu, tafsiri inaweza kuwa kwamba amepita na upepo wa kile kinachoendelea kati ya HARMONIZE na DIAMOND ambao wanarushiana vijembe, au sio? Story hii tumekwisha weka, unajua kinachoendelea kati ya DIAMOND na HARMONIZE. Kwa hiyo anaposema malizeni mambo yenu, anamaanisha kwamba kile kinachoendelea kwao wakimaliza, basi kesho saa 6 mchana yeye pia atakuwa na jambo lake. Lakini speaking of issue ya HARMONIZE na DIAMOND, naona hapa waziri wa madini Mheshimiwa Anton Peter Mavunde amevutiwa na jibu la DIAMOND ambalo alimjibu HARMONIZE lile la tajiri na mali zake. Ameriposti kwenye Insta story na kuandika this is so nice, akaweka emoji ya dole hivi, alafu akawatag HARMONIZE, DIAMOND mwenyewe, Rayvanny na Mwana FA, alafu DIAMOND akawa ameripost. Lakini ndio hivyo sasa, kwa upande wa HARMONIZE yeye amani haitaki, kama ambavyo jibu lake lilivyokuwa katika story niliyokuwekea hapo nyuma. So mtazamo wako ni upi? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SnS.